Gani mwanafamilia Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baba Levo.
B level, B level bar.
Sio B level bar.
Ndio hivyo.
Wanataka B level, B level B
Baba Levo.
B Sasa ile sio bar, wanataka bar.
B level bar. Mtaalam. Okay, sio bar, ni bar. Okay.
Hebu itamke sasa.
B level bar. Okay.
B level bar.
Sawa sawa.
Sasa Baba Levo bwana ameamua kumjibu Mwijaku bwana.
Yeah.
Kuhusiana na Mwijaku kusema kwamba ametishiwa uchawi kurogwa na WCB.
Ametishiwa na manager. Anamwambia kama una hoja ndio tupambane kwa hoja. Sio unaleta mambo kutishana, si mara uchawi mara nini. Wewe ndio tukae, kama unaweza ushawishi tushawishi. Kama unaweza unajua kama ni mpambanaji unaweza kushawishi watu wakampigia kura msanii wako. Njoo tuingie kwenye mapambano.
Mwijaku huyo.
Mwijaku anamwambia mameneja ambao wamemtishia. Hatujajua ni nani kwa jina, lakini amesema amewaambia waambie mameneja wako waache kunitisha, maana yake tunasema ni wote watatu wale. Kila mtu kwa zamu anampigia huyu, anampigia huyu.
Hamna, sio meneja wako.
Mameneja.
Mameneja wako waache kunipa mikwara.
Waache Mikwara, maana yake ni wote wale watatu. Alafu tena kwenye yeye ni ujumbe wa Twitter. Alipokuja kurudisha akaja akamwambia akataja kama ni manager mmoja. Kwa maana yake inaonekana ni mmoja ambaye ni wote, lakini kuna mmoja sasa ambaye yuko serious sasa. Huyo mmoja sasa ambaye anamtisha.
Yaani yule mmoja yeye Mwijaku labda anaona ametumwa na wale wengine.
Wale wengine. Mameneja wako. Sawa sawa.
Sasa Baba Levo bwana, baada ya Mwijaku kuwa ameandika kwamba waambie mameneja wako waache kunipa mikwara. Na waonya kama kufa wote tutakufa. Anasema mwambie asinitishe na hao wataalamu wake, sijui babu zake, waambie wanijaribu ili muijue kazura mimba ni ipi na inafananaje. Manake si mmoja
au atakuwa ameenda kwa mganga huyu nanili Mwijaku akaambiwa kuna mtu anakuendea kwa waganga kwa sababu hiki na hiki na hiki, na lengo lako ni kukupoteza, kwa sababu na hapo unasaidiwa na mzimu wa bibi yako, kizaa bibi yako mkubwa.
lakini kwa sababu wewe una kinga kali
Kwa huu mzimu ndio unakulinda.
Kuna watu ambao warogeki unakuta wanalindwa na mizimu
na wote, na sisi tu ni hivyo, lakini nisema tu ni kwamba ukifikia tu ukiona wamekuua basi mzimu wako imeshindwa, lakini wote kila mtu analindwa na mizimu yake.
Serious?
Wote kabisa.
Kila mtu.
Wote kabisa.
Kwa hiyo mchawi anaweza kaja kwako hata kama utumii madawa akakushindwa.
Akakushindwa tu kwa sababu wanasema huyu inaonekana bibi yake kizaa bibi yake alikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo huyu bibi yake ndo anasababisha sisi tunamshindwa, na ukienda tutakuja tuumbuke bure nacho. Lakini pia tusiamini katika hiyo mambo ya kulinda mizimu. Amini kulinda na Mwenyezi Mungu. Mweke Mungu mbele kwa kila jambo. Mizimu inafika tu inafeli kwa sababu ni kitu ambacho kwanza vinasadikika. Lakini bora tuamini katika Mwenyezi Mungu. Na yeye
vinasadikika kwa wale ambao wanatumia madawa.
Wanatumia hivyo kwamba mizimu. Kwa hiyo kwanza ukienda kwa waganga utakwambia mizimu.
Ndio maana kuna wengine ambao wanaendaga kuomba kwenye makaburi.
Kwa mzimu wa babu si wa bibi nani unaenda kuomba, lakini tuamini katika Mwenyezi Mungu. Tangulizeni kila kitu Mwenyezi Mungu. Unapopata tatizo mkumbuke Mwenyezi Mungu. Piga goti, sali, atakulinda.
Mwijaku anasema usinitishe. Wewe si unajiamini? Tushindane kwenye ushawishi. Mikwara ya nini? This is DC bwana Mwijaku. Sasa Baba Levo ndo mtu wa kwanza kabisa aliyekuja na kucomment na kusema kwamba muhoho.
Unapata muhaho wewe kijana. Watu wa Kigoma watu wanajuana. Baba Levo na Mwijaku.
Mwijaku akaja akamwambia kwamba angalia wasikutoe chambo kawa msukule.
Kwamba hao Wasafi Unaowasifia Lakini kwa chini chini ni nzito sana.
Hii vita ni nzito. Hii vita unacheka lakini ni nzito.
Yeye anaamini kwamba wanakuwa kuna vitu ambavyo wanavifanya. Kwa mfano wakina sema kwamba wanamfanyia Harmonize, wakina Diamond kuna vitu wanamfanyia Harmonize asiweze kuendelea, arudi aendelee kushuka chini, asipande sehemu yoyote. Kwa hapa ndo anakuambia angalia Baba Levo sio kafanywa ukaja kwa msukule. Baba Levo jana baada ya kutoka ile ngoma najua ya nanili ya ama nini mseleleko video na Mbosso, akasema kwamba nataka niwaandikie nataka nije nihamie Wasafi rasmi. Maana kila nikitoa ngoma inaona kama vile na fit kuwa Wasafi.
Yeah. Mimi mwenyewe namsupport 100%.
Kwa maana kwamba kila ngoma akitoa anafiti.
Yani Baba Levo ana uimbaji fulani hivi ambao ni wa peke yake.
Pale Wasafi pale kidogo anaonyesha utofauti fulani.
Yeah, yani yeye hamna mtu wa kumuiga pale Wasafi.
Pale Wasafi. Unacheka hata katoa ngoma na unajua katoa ngoma na Rayvanny, katoa na Diamond ile tunawashusha shusha tena tunashusha.
Ngoma kali sana hiyo.
Bonge la ngoma. Katoa na ngoma na Rayvanny magoma tofauti tofauti kama ngoma mbili hivi, na anasema tena anataka kutoa nyingine tena. Alafu tena katoa na Mbosso. Kwa maana yake unaona kabisa ni mtu fulani yupo Wasafi lakini kama hayupo. Ila anasema nataka niandike barua rasmi wanisajili pale Wasafi. Niwe naimba sana yeye. Kwa hiyo Mwijaku anakupata azali utatoa msukule wewe.
Ngoma ambayo mimi naikubali ya Mwijaku ya Baba Levo ni Amapiano.
Ama pia hii si ya kwake peke yake.
Si ndio ngoma ambayo naikubali.
Okay.
Huyu hapa mwingine, Baba Levo akaja kumjibu Mwijaku kwa kumwambia kwamba huyu tuachie wenyewe. Okay, huyu ni fans wa Baba Levo.
Baba Levo, okay.
Amekuja na kumwambia Baba Levo, huyu tuachie mwenyewe.
Usisumbuke kumjibu.
Kwa sababu kwamba Baba Levo mwaka huu unalo Mwijaku akakushinda sera. Sasa hivi pambana, kwamba sasa hivi pambana na akina Mange Kimambi tu. Hiyo mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku, hiyo Msukule ni jina lenu la ukoo au?
Mzukule. Yeye kaandika mzugule, mzukule.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema Mwijaku hii hapa ametukana matusi mazito sana ambayo da. Jamani, watu kwa nini wanatukana matusi mazito hivi ndugu yangu kwenye Instagram?
Oh, kawaida siwezi kumpangia mtu. Siwezi kumpangia mtu, ni simu yake.
Huyu anasema kwamba Mwijaku acha kubishana na watoto. Hana hata verification tiki, alafu unabishana naye.
Baba Levo anayo.
Sasa sio Mwijaku, huyo ni Danli, ni Baba Levo.
Baba Levo manake
Ambaye sasa Mwijaku yeye hana.
ni nani verification? Anayo. Mwijaku mkubwa hivyo kitambo sana.
Kwa yeye, okay.
Huyo ana milioni 1.8.
Nilikuwa nataka kumvunjia heshima
Huyo kitambo sana yeye yuko verified. Baba Levo kapata juzi.
Inaonekana mimi ni timu huku.
Manake wewe ni timu Baba Levo. Mwijaku kitambo sana.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba Baba Levo, wewe waga una akili. Kwa sababu kwamba bongo bwana ni raha mno. Kwa sababu kwamba Mwijaku asikutishe wapumbavu hao. Kwa sababu kwamba Mwijaku anasemaje huyu? Amekuja tu na kusema Mwijaku alafu akacheka. Mwingine sasa kwamba Mwijaku umenifurahisha sana. Kwa sababu kwamba Baba Levo wewe kwamba wewe Muha tangu upigwe chini udiwani unazunguka tu huku mjini Kigoma hutaki kurudi kabisa. Lakini ana makazi yake.
Sasa hivi yuko da kule ilikuwa ni kwa sababu tu
Na jana alikuwa anasema wana Kigoma nimenenepa.
anauliza vipi mnanionaje? Na shati tumbo nzito. Hatari sana, kitambi cha hatari.
Ila kitambi yule jamaa. Hivi kweli kile hata gym kweli kinaweza kikaisha.
Ila hata hawezi kikaisha leo, labda yani mwezi mzima asiwe anakula au anakimbia tu, akija kula anakula hata kipande ka muhogo kidogo, mazoezi mengi kidogo aweza kapungua, lakini hivyo jamaa kanenepa sana.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.